Yako azungushe, mwambie tu zungusha kwa upendo, mwambie tu zungusha kwa upendo. Makamanda people, Chadema, hizo ni salamu tu.
Wa Tunduma, nimesikia viongozi wa Chama cha Mapinduzi wanasema mbunge Mwakajoka, juzi alikuwa anaongea mwenyekiti wa CCM wilaya, anasema Mwakajoka namtetea, nataka nimtetee. Walisema kwamba darasa la pili, lakini Mwakajoka ni darasa la nne, akasema hivyo. Mimi niliposikia ile klipu nilicheka sana, nikasema ni kweli kipindi cha uchaguzi mwaka 2015 walisema Frenki ni darasa la pili. Sasa leo wameendelea kuongeza mpaka kufika mwaka 2020 watakuwa wamenipa DEGREE kwa sababu wanajua ninavyofanya kazi. Wanaendelea kusogea taratibu, wanaendelea kusogea taratibu, lakini ninajua watafika. Lakini mkumbushe mwenyekiti wa CCM wilaya asije kanifananisha mimi na yeye. Mimi ninafahamika na wananchi. Wakati nakuja kuomba kura kwenu, sikuja na makaratasi kuja kuwadanganya kwamba mimi nina DEGREE, sikuja kuwadanganya kwamba mimi ni profesa, sikuwadanganya kwamba mimi ni dokta. Niliwaeleza mnanifahamu, wana Tunduma, nichagueni niwe mbunge wenu. Ndicho nilichozungumza. Wewe ukikaa hapo unajidanganya, ukikaa hapo unajidanganya, unataka kuwaeleza wananchi wa Tunduma kuhusu elimu ya Mwakajoka, unakuwa unapoteza muda, kwa sababu wananifahamu mwanzo mwisho, wanajua darasa langu kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo ukizungumzia makaratasi unapoteza muda. Lakini niliwaahidi wananchi wa Tunduma, niliwaahidi wananchi wa Tunduma, nikasema mmeniamini mimi kuwa mbunge wa jimbo la Tunduma, ninawaambieni nitafanya kazi vizuri. Na watu wengi mpaka leo ukiwauliza mawaziri wao, ukiwauliza makatibu wao, wanajua mimi ni profesa au mimi ni dokta. Lakini nawaambieni, wanatafuta elimu yangu, wanasema nimeficha elimu. Sijaficha elimu. Elimu yangu mnayojua wana Tunduma ndio ninayoitumia hata bungeni. Na niwaambie wana Tunduma, niwaambie wana Tunduma, mnavyoniamini Tunduma ndivyo ninavyoaminika pia kwenye kamati yetu ya nishati na madini. Nilikuwa kwenye kamati ya PIC, nikahamishwa nikapelekwa nishati na madini. Huu umeme wa leo mnaouona unawekwa katika taifa hili, nisipokuwepo kwenye kamati hiyo lazima itapaya tu. Ni lazima niwepo. Mwenyekiti ananiambia, mheshimiwa, nakuomba, ninaomba uwahi kwenye kikao kwa sababu tunakutegemea sana, unatoa mawazo mazuri ya kujenga taifa hili. Mimi sijawahi kumwogopa mtu. Kama ni nyeupe nitakwambia nyeupe, na kama ni nyeusi nitakwambia nyeusi. Huo ndio ukweli wangu niliozaliwa nao. Kwa hiyo ndugu zangu wana wa Tunduma, hata kwenye chama chetu cha Chadema ni mtu ninayeaminika sana. Leo ukienda kwenye kiti ambacho alikuwa anakaa Tundu Lissu, kiti cha chifu ndani ya bunge, leo nakalia mimi. Asipokuwepo mzee 30, mimi nakuwepo pale muda wote, ndio nayebishana na maprofesa, ndio nayebishana na madokta, mimi ndio nimeshika kiti pale. Kwa mimi pale Jenista Mhagama amekaa pale na mimi nimekaa namwangalia, akitaka kunyanyua kanuni namwambia umekosea, namwambia na mimi nanyanyua kanuni, hapa tutalala mpaka kieleweke. Kwa tunacheza naye. Usicheze na kiti cha Tundu Lissu. Ukikaa kwenye kiti cha Tundu Lissu uko vizuri sana, chama kimekuamini. Na ndio maana serikali ya CCM leo Jenista Mhagama kiniona nimekaa pale, anasema afadhali angekaa mzee 30, hapa tutaelewana na Mwakajoka. Mwakajoka ni msumbufu, anajifanya yeye ndio Chadema kuliko watu wengine. Na ni kweli mimi ni Chadema kupitiliza. Mimi nafuata sheria na niko vizuri na niko timamu na nina uelewa wa kutosha na nimeelimika vya kutosha. Wananchi wa Tunduma mmenisaidia sana katika maisha yangu. Sasa hivi ni mtu ambaye niko kwenye level nyingine kabisa. Sisi tutashinda uchaguzi. Ninawaambieni, uchaguzi kwenye mji wa Tunduma, iwe mvua iwe jua, wana Tunduma watatupigia kura, tutashinda uchaguzi. Na mimi naahidi, na mimi naahidi, na mimi naahidi, kama nitakuwa mzima kwenye mji wa Tunduma, kama nitakuwa mzima na kama chama changu kitanipendekeza kuwa mgombea wa ubunge kwenye mji wa Tunduma, nitashinda na kurudi kuwatetea wananchi ndani ya bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nasema mimi nataka nihakikishie wale wote wasakatonge kwenye mji wa Tunduma, Kwamba kama nitakuwa mzima nitapitishwa na chama changu, ninawahakikishieni wana Tunduma watanichagua, nitarudi bungeni kwenda kuwatetea wananchi. Na hata nikishakuwa na hata nisipokuwepo, nikiwa marehemu au akampitisha mtu mwingine, nawaambieni iwe mvua iwe jua, itashinda Chadema kwenye mji wa Tunduma. Nawahakikishia ndugu zangu wasakatonge kwenye mji wa Tunduma, kwa sababu CCM sasa hivi kwenye mji wa Tunduma ni wasakatonge. Wanataka kusaka tonge, wanapambana sasa hivi, nani atagombea, wanagombana. Walimwandaa mtu mmoja wakala pesa zake, wamehamia kwa mgombea mwingine. Na mtahadharisha huyo mgombea aliyehamia anapoteza muda, kwa sababu ninakwenda kumshinda kwa kura nyingi na Chadema lazima ishinde. Shukuru ambao mlikuwepo leo kwa ajili ya kusikiliza mkutano huu. Ndugu zangu, mimi narudi sio muda mrefu, narudi bungeni. Ninakwenda kupiga kazi kama mbunge wa Bunge ya Muungano wa Tanzania. Wako wengine ambao wanazungumza maneno hawaji kukanyaga hata kwenye mjengo ule, hawana sifa kabisa, alafu wanapanua mdomo kwenye mikutano wakimzungumza mtu kama Mwakajoka, wanapoteza muda kabisa.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.